Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba makundi ya vijana, kina mama, viongozi wa kidini na maafisa wa utawala na usalama yameanzisha kampeni za kuhamasisha jamii katika kaunti ya Kwale dhidi ya kujiingiza katika visa vya utovu wa usalama. Kampeni hizo za kujenga amani zinazofadhiliwa na Muungano wa Mataifa ya Ulaya AU na kutekelezwa na mashirika ya SEFA, MWAPS na Samba Sports Youth Agenda nchini Kenya, Tanzania na Msumbiji. Kampeni hizo zinalenga kuhakikisha kwamba jamii zinazoishi maeneo ya pwani ya mataifa hayo zinachangia kuleta suluhu kwa changamoto zinazosababisha ukosefu wa amani.
Tuweze kuleta kina mama pamoja katika mradi huu wa kujenga amani ni kwa sababu tunaamini ya kwamba maisha ya mwanadamu katika familia yanazungukwa na mama. Mama ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba nyumba imedhibitiwa, na mama akilegea inamaanisha kwamba familia inakuwa imesambaratika na pia dunia nzima inakuwa imesambaratika.
Tunataka waende a step further from knowing to action. So wachukue action ya kuangazia jinsi gani ile shida itatatulika.
Wale watoto hupata watu ambao kwao wao wanawaamini na wanakuta hao wenzao wanaowaamini ndio viongozi wao bora. Kwa hiyo utakuta mtoto ametoka ameacha shule, utakuta mtoto amejiingiza katika makundi ambayo si ya sawa.
Na shida nyingine ambayo inasababisha sisi wamama ni vijana wetu hawa ambao sasa hivi wamezuka wa vipanga. Mtoto atakuwa hana imani na mzazi wa mwenzake, akimuona amebeba kibeti, anataka mkatekate ampore kipanga. Anataka amdhulumu achukue pengine pesa.